Hii ni gari ambayo kwangu naweza kusema hata kama ni chizi wa magari kiasi gani na una hela kiasi gani, wala usisumbuke kununua. Ni gari ya mwaka 2022 Porsche GT3 ambayo ina spidi zaidi kuliko hata Porsche 911. Nasisitiza, hata kama unapenda spidi kiasi gani, wala usisumbuke kununua. Inawezekana ikawa bado haujanielewa, lakini wewe nisikilize tu. Pale ambapo nitakuwa nimeweka nukta ya mwisho kabisa, utaelewa ni kitu gani ambacho nakizungumzia. Mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu teknolojia kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag yetu ni ile ile. Karibu sana. Leo nataka nikwambie kuhusiana na gari ya mwaka 2022 Porsche mpya kabisa, Porsche GT3, gari ambayo ina spidi kubwa zaidi kuliko hata Porsche 911. Bana, karibu sana. Sijui nianzie wapi. Okay, nianzie kwa nyuma kabisa, kwenye upande wa bodi. Nianzie kwenye bodi yenyewe. Ukiangalia gari kwanza, muonekano wake, rangi yake jinsi ambavyo ilivyo, ina rangi ambayo hii rangi inaitwa Golf Blue. Sasa ukiitaka ikiwa na rangi hii lazima uweke dola 5,000 zaidi. Yaani uongezee dola 5,000 katika bei yake, kwa sababu gari yenyewe inaanza kukuuzwa kwa dola za Kimarekani 160,000. Sasa pale ambapo utataka ikiwa na rangi hiyo, maana yake ni kwamba utanunua 165,000. Uongezee 5,000 hapo juu. Ni kitu ambacho we mwenyewe unatakiwa kuangalia. Ukiangalia jinsi ambavyo imekaa poa, simple, kwa gari fulani hivi ka heshima. Lakini sasa turudi kwa nyuma. Ukienda kwenye upande wa nyuma, kwanza ukiangalia haina vitu vingi sana. Ukiangalia pale kuna lebo pale ya Porsche ambayo imefichwa kidogo, and then kwa chini kuna lebo ya GT3, alafu kuna ile tail light ambayo imezunguruka mwanzo mwisho kule nyuma, kitu ambacho kimeifanya imekaa poa sana. Na kwa chini kidogo ukiangalia ina exhaust mbili. Sasa kitu ambacho nimekipenda katika hii gari bwana, hii gari wamejitahidi sana kuiwekea surface area kubwa sana kwa nyuma ili kuhakikisha inaongeza downforce. Sasa kwa wale watu ambao wanapenda sana magari wanaelewa nikisema downforce ni kitu gani. Unajua pale ambapo gari inatembea kuna kitu kinaitwa downforce. Downforce ni mvutano kati ya gravity na upepo. Unajua gari inapotembea yenyewe inatembea kwa speed na upepo unakuja unakingana na gari. Sasa jinsi ambavyo upepo unakingana na gari, ile ndo tunasema inaitwa downforce. Sasa ukiangalia jinsi ambavyo Porsche GT3 wameitengeneza kwa nyuma pale, wamewekea surface area fulani hivi ambapo upepo unaruhusu kupita pale, kwa hiyo downforce inaongezeka zaidi. Lakini ukiangalia kwa chini pia, kwenye chini pale kwenye exhaust kuna diffuser ambayo imewekwa pale. Diffuser ambayo yenyewe inaama automatic, na hii diffuser inasaidia kuongeza downforce mara 4 zaidi. Sasa just imagine gari inaongezewa downforce mara 4 zaidi. Yaani downforce yake iliyokuwepo uwezo wake sasa mara 4 zaidi, hiyo diffuser ndo kazi yake inaongeza. Ni gari fulani ambayo imekaa poa, simple nini, na ukiangalia kwa juu kabisa imewekewa carbon fiber. Sasa ukiitaka pia ikiwa na carbon fiber kama hivyo ambavyo unaona juu hapo pia unatakiwa kuongeza dola 3,500. Kwa hiyo kama umetaka iwe na rangi hiyo utanunua dola 165,000. Ukitaka iwe na carbon fiber juu ongezea hapo 3,500. Bana, hii gari ni gari ya heshima kweli kweli. Though bado sijakwambia kwa nini usinunue, kwa sababu hii gari bwana, ukienda kwenye upande wa mbele sasa, kwenye upande wa mbele imekaa tu simple normal nini, kuna light pale, alafu and then kuna vent zimewekwa za kutosha kwa ajili ya upepo kuingia ili kusaidia kwenye mfumo wa cooling. Ni gari ambayo inachemka sana, kwa hiyo kama unaendesha kwa spidi kubwa upepo unatakiwa kuingia zaidi ili kufanya gari ipoe. Na kwa mbele kule ndo ambapo buti ilipo. Yaani kama unataka kuweka buti kwa mbele ndo kule unafungua, unaweka vitu vyako nini, na space kubwa tu, storage ya kutosha kwa ajili ya kuwekea vitu. Sasa ukiingia kwenye gari, kama umefungua upande ule wa dereva, kwenye mlango kwa chini hapa kuna sehemu utaona umewekewa button za kufungulia buti ama bonnet. Ukifungua bonnet ndo kuna buti uko mbele. Na ukitaka kufungua buti usije ukadhani ya kwamba eti kuna buti itafunguka nyuma. Hii gari kwa nyuma hamna kitu chochote. Yaani ukifungua sehemu ya buti kanafunguka sehemu kadogo tu kwa ajili ya kuwekea mafuta. Yaani kasehemu kama mafuta ndo kanafunguka kwa staili hiyo hapo. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza inaweza ikakutoa ushamba ukahisi labda umekosea hivi, lakini hapana. Ni gari ndo jinsi ambavyo imetengenezwa. Na ukiingia kwa ndani sasa, kwa ndani kuna viti ambavyo vimewekewa carbon fiber, na vyenyewe pia ukitaka viti vya design hiyo unataka kuweka dola 5,000 zaidi. Yani hela inaongezeka zaidi. Ukiangalia ndani haina mambo mengi, imekaa tu simple nini pale kwenye dashboard yake, yani haina vitu vingi, haina mbwembwe. Sasa ndani kameminywa sana kaka gari, na ni gari ambayo inaingia watu wawili tu. Kwa nyuma pale imewekewa roll cage. Kwa hiyo naweza kusema sasa kwa nini usinunue? Kwanza ndani imefinywa sana, watu wawili tu, lakini pia hakuna space hata kutaka kuweka simu nini, yani kuna vitu vingi ambavyo havipo. Na ukikaa katika siti zake ni siti ambazo zina kutaiti kweli kweli. Kwa hiyo ikitokea gari unaendesha, kama umeingia Mashimo nini, una feel kila kitu. Yani yale mashimo una feel kila kitu, kama umekanyaga bounce una feel kila kitu kwa sababu kinakutight kwenye kiwango ambacho huna ujanja kabisa. Sasa hii gari bana, naweza kusema da, kwa hela hiyo ambayo imetajwa hapo, wala usi invest time yako kununua, hata kama ni chizi wa magari kiasi gani. Lakini pia ni gari ambayo inapiga sana kelele. Yani ukiwa unaendesha, ukiwasha tu ikiwa kwenye kunguruma pale iko silence, ni gari ambayo inatetema kwa kiwango kikubwa sana. Sasa hii ni gari ambayo mimi nadhani hata kama ni chizi wa magari kiasi gani, wala usisumbuke sana. Tairi zake ukiziangalia zimekaa poa, simple. Kwa tairi ya nyuma ina inchi 21, ya mbele ina inchi 20, na hii ni kwa sababu ni gari ya speed, kwa hiyo inatakiwa kujaa vizuri. Yani mbele ilale kidogo, nyuma inyanyuke. Kwa hiyo ikifumuka imefumuka kweli kweli. Though kama unahisi una hiyo hela unataka kuinvest, basi invest, kachukue. Ni Porsche GT3 ya mwaka 2022. Bana, asante sana. Mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu teknolojia kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag yetu ni ile ile, tunasema tech ni Swahili.
Oh my God.